Karibu mwana michezo, tuzungumze michezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, anayekuletea picha hizi kwa ubora ni Myahudi Poison Kani. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallputs ya Magic Builders. Hivi sasa ili uweze kuutunza ukuta wako kama sehemu unayokwenda kujenga ina asili ya maji maji, ukuta wako unateseka na zile fangasi, zile rangi haipendezi, haikai kwa uzuri, basi hakikisha unatumia Wallputs White Skim kutoka Magic Builders ili tu uweze kudumisha ukuta wako kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji simu za mkopo, basi hakikisha unapata simu yako kwenye maduka ya Mandasi Store, simu ya uhakika haina longolongo. Ili uweze kupata simu kwenye maduka ya Mandasi Store, hakikisha unakwenda na vitu vya aina mbili. Moja ni kitambulisho. Kwenye kitambulisho hiki aidha kiwe cha mpiga kura, kitambulisho cha NIDA ama leseni ya gari. Lakini pia namba mbili ni pesa kidogo kama kianzio. Unakwenda kupata simu yako safi kwa Mandasi pale na unadundika kwenye mitandao ya kijamii huko. Maduka ya Mandasi Store yanapatikana karibu mikoa yote ya Tanzania. Ikiwa tunafahamu timu ya taifa, kikosi cha timu ya taifa kikiwa kimetangazwa na kocha Suleiman Morocco kuelekea kwenye michezo ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Morocco, na kikosi hicho kikiwa na nyota mbalimbali wa Tanzania ikiwemo Yakub Suleiman kutoka JKT Tanzania, Ali Salim kutoka Simba, lakini pia Hussein Masaranga kutoka Singida Black Stars, Shomari Kapombe kutoka Simba, Lusajo Mwaikenda kutoka Azam FC, Mohamed Hussein kutoka Simba, Pasco Msindo kutoka Azam, Miraji Abdallah kutoka Coastal Union, Ibrahim Abdullah kutoka Young Africans, Dickson Job kutoka Yanga, Abdurazaki Mohamed kutoka Simba, Ibrahim Hame kutoka Mashujaa, Haji Mnoga kutoka Salford City ya Uingereza, Novatus Miroshi kutoka Göztepe ya Uturuki, lakini pia Mudathir Yahya kutoka Yanga, Yusuf Kagoma kutoka Simba Sports, Faisal Salum kutoka Azam FC, Charles Mombo kutoka Newcastle United, Kibu Dennis kutoka Simba Sports Club, Simon Msuva kutoka Al-Talaba ya Iraq, lakini pia Clement Mzize kutoka klabu ya Yanga, Idi Seleman Nado kutoka Azam FC, Selemani Mwalimu kutoka Wydad Casablanca ya Morocco, lakini pia Kelvin John kutoka Aalborg BK ya Denmark huko. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza tayari nyota mbalimbali ambao wameitwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco wameingia kwenye kambi ambayo wanaendelea na maandalizi ya kabla ya kukutana na kikosi hiko cha Morocco ambacho ni mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Sasa hapa na kuletea picha za baadhi ya mastaa ambao wameitwa kwenye kikosi na kocha Morocco, namna ambavyo wamekuwa wakiwasili kwenye kambi hiyo ya timu ya taifa. Picha na unielezee namna ambavyo umeiona mikato hii, kwa maana ni kitu ambacho kimekuwa kikivutia zaidi na watu wamekuwa wakifuatilia ni kwa namna gani mastaa wetu hawa ama nyota hawa wa Stars watakuwa wanaingia kambini, na mara kwa mara watu wamekuwa wakifuatilia fashion zile ambazo wamekuwa wakizivaa. Nitakuletea picha hapa uweze kuniambia kwa upande wako nani ndiye ambaye ameua zaidi katika kutupia hiyo mitupio. Picha namba 1 ni nyota kutoka Azam FC, anaonekana Faisal Salum Feitoto akiwa amepiga kepi yake nyeusi, t-shirt yake nyeupe, lakini pia akiwa amepiga na jeans crazy fulani hivi, lakini chini akiwa amevaa slipper fulani hivi za blue na saa yake kama ambavyo unaweza kuona. Lakini pia picha namba 2 anaonekana Hussein Masalanga kutokea Singida Black Stars. Naye pia unaweza ukatuambia unampa max ngapi. Amepiga kepi yake nyeusi, t-shirt nyeupe, kapiga na pants. Hii ni dark blue, lakini pia na raba zake hizi ni Air Force bila shaka, akiwa anaingia kwenye camp ya timu ya taifa. Lakini pia picha namba 3 ni nyota kutoka klabu ya Young Africans Clement Mzize. Japo hatujaonyeshwa mpaka chini, lakini amevaa t-shirt ya naweza nikaita ni rangi ya kijivu hii, akiwa amebeba na begi lake, lakini pia na saa yake. Unaweza ukasema kwa t-shirt hii na saa alivyovaa unampa max ngapi kwa mtupio huu ambao ameingia kwenye kempi ya timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia Yakub Suleiman, picha inayofuata, Kipa wa JKT Tanzania akiwa amevaa cape yake ikiwa imeandikwa dope, lakini pia t-shirt nyeupe, bila shaka hii ni track nyeusi, lakini pia raba zake za rangi nyeupe ikiwa na buruza begi lake. Unaweza pia ukampa maxi. Je, ametupia kwa asilimia ngapi? Lakini pia kufananisha na picha ambazo tumetoka kuziona hapo nyuma. Picha inayofuata ni ya nyota wa klabu ya Young Africans Mudathir Yahya. Yeye hajitaka mambo mengi. Kachana nywele zake kama kawaida, t-shirt nyeusi. Hii tunahitaji hii kamati ya chini ama kago ya kaki, lakini pia akiwa amevaa raba zake za Nike zikiwa zina rangi ya njano na weupe na weusi. Unampa max ngapi kwa mtupio huu Mudathir Yahya Abbas? Lakini pia picha inayofuata ni picha ya Ibrahim Ame kutoka Mashujaa. Hajataka pia mambo mengi, simple, kavaa t-shirt nyeupe, hii jeans nyeusi na raba zake pia nyeusi. Nampa max ngapi kutokana na aina hii ya uvaaji? Na picha inayofuata na wengi wakionekana kuvutiwa nayo ni picha ya nyota wa Azam FC Pascal Msindo akiwa amevaa cape yake ya kijani, akiwa amevaa pia na t-shirt aina manga hii bila shaka ya kijani pia na cheni fulani hivi imeshuka, alafu akiwa amepiga hizi tunaita staili za Chino Wanaman, jinsi fulani hivi kama bwanga bwanga ikiwa imefunika mpaka viatu vyake, raba zake nyeupe na kibegi cheusi akiwa amekishikilia mkononi huku akiwa amebeba begi lake. Utuambie mwanamichezo ambaye unatazama hapa, je, Pascal Msindo pia unampa max ngapi kutokana na style hii ambayo ameamua kuingia nayo kwenye timu ya taifa? Picha inayofuata ni nyota Lusajo Mwaikenda akiwa amevaa t-shirt yake ya rangi ya maziwa, alafu amepiga pensi fulani hivi wanaita crazy, ikiwa amechanika chanika fulani hivi kwa chini na raba zake na saa yake safi. Unaweza ukasema pia na yeye umempa max ngapi katika huu mtupio. Picha inayofuata pia ni Idi Selemani Nado akiwa amevaa t-shirt ya rangi ya orange na suruali yake pia na raba, lakini pia na kibegi fulani hivi chekundu na saa yake nyeusi. Unaweza ukasema pia katika picha hizi nani amekuvutia zaidi katika namna ambayo nyota hawa wa timu ya taifa ya Tanzania wamekuwa wakiingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Morocco. Mimi naitwa Latifa Anafi, anayekuletea picha hizi ni Myahudi Poison Kani. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Pax Transportation Service. Ili usafirishe mizigo yako, hakikisha unasafirisha kutumia Pax Transportation Service ambao wanapatikana Dar es Salaam, ofisi zipo Shekilango, Mwenge pale karibu na stendi ya mabasi, lakini pia Kariakoo mtaa wa Muhonda kwa ajili tu ya kusafirisha mzigo wako aidha Dar kwenda Mwanza na mikoa mingine ya Dar es Salaam. Lakini pia nazo habari njema za GSM Water. Ile mida fulani hivi ya kufuturu, hakikisha unakata kiu kwa kutumia maji ya GSM Water, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi. Hakikisha unakata kiu kutumia GSM Water ili mambo yawe bulbul. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Mpenja TV.